Yo, mambo vipi? Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji, na leo nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ya kusuka nywele natural kabisa isiyokuwa na dawa kwa kutumia sindano na uzi wa kufumia au kushonea maweaving. Ungana nami twende sawa. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ya kusuka nywele natural kabisa ambayo haina dawa kwa kutumia uzi na sindano ya kushonea. Umeona kama unavyoona kwenye video hapa, ili uweze kusuka nywele inakubidi kwanza uwe na sindano ambayo ya kushonea nguo, lakini pia na uzi wa kufumia. Mwingine unaweza kutumia uzi wa viatu, ni wewe mwenyewe unavyotaka. Na jinsi ya kusuka ni nywele hii, aina ya nywele hii ambayo unaiona kwenye video ndio tunakwenda kuisuka kwa kutumia uzi na sindano ya kushonea tu, bila kitu kingine. Ndugu mtazamaji, kitu cha msingi naomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video za mafunzo ambazo nitakuwa naziposti. Sasa ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo, umeona sindano yako unachukua, umeona unachukua sindano yako unatumbukiza upande wa kulia na kushoto, kulia na kushoto. Hii ndio zoezi kubwa. Tazama vizuri video kama unavyoona, umeona hapo, nachukua sindano natumbukiza upande wa huku kulia, umeona nitavuta, lakini pia umeona hiyo kulia kama unavyoona, umeona natumbukiza hapo, lakini sindano inapita katikati ya nywele, sio pembeni wala mwisho na mwanzo wa nywele, pembeni. Umeona kulia na kushoto, ila uzi unatokea katikati. Umeona natumbukiza, lakini huku pia natumbukiza, natolea katikati, navuta. Hii ndio inasababisha nywele inatokea ionekane kwa namna hii ambavyo unaona ndugu mtazamaji. Mpaka hapo umeona nywele imeisha. Angalia hii nywele ya mbele ambavyo naanza, umeona natumbukiza upande wa kushoto, natolea hapo juu katikati. Umeona natolea hapa katikati, navuta. Nikivuta nywele inajikaza, pia nachomeka tena upande wa kulia. Umeona, lakini sipitishi hadi mwisho, natolea katikati juu ya nywele ambayo unaona imesukwa hapo, navuta. Umeona ndugu mtazamaji, ili zoezi linakuwa endelevu mpaka mwisho wa nywele, kuanzia mwanzo wa nywele mpaka mwisho wa nywele. Kama hapo pia natumbukiza tena upande wa kushoto, natolea juu ya nywele na sio mwisho kabisa wa nywele, hapana, ni juu ya nywele katikati kabisa. Hii inasababisha kugawanya ionekane kwamba njia tatu. Kama unavyoona kwenye mstari panaonekana kama njia tatu. Umeona kwenye mstari hapo panaonekana kama njia tatu. Umeona, ina maana nikishatumbukiza sindano, umeona kama panatumbukiza sindano, natolea katikati ya nywele, sipitishi mpaka mwisho kabisa, natolea katikati ya nywele hapo. Hii inasaidia kwamba nywele igawanyike ionekane njia tatu, navuta. Kwa hiyo inabidi uzi unakuwa unaukaza, alafu unashikilia kama hivyo. Umeona, natumbukiza tena upande huu tena, natolea hapo juu, umeona hapo juu hapo, natolea hapo juu hapo, hapo juu ambapo ndo panasababisha nywele igawanyike. Umeona? Kwa hiyo ndugu mtazamaji, zoezi hili linakuwa endelevu. Umeona? Unaweza ukajaribu mara kujaribu mara kujaribu ili mradi nywele itokee. Mpaka hapo ndugu mtazamaji, nywele yetu imeshaisha, nimeshamaliza kama unavyoona. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usisahau kutoa maoni yako, usisahau kutoa komenti zako hapo chini, dondosha komenti zako, niandikie unaonaje kazi, umeelewa hujaelewa, unataka tena video nyingine nitoe ya mafunzo kuhusu msuko huu kama hujaelewa vizuri. Ndugu mtazamaji, andika hapo chini, hii itanisaidia mimi nijue, je, umeelewa au hujaelewa, nini kiongezeke, nini kipungue. Ndugu mtazamaji, lakini kitu cha msingi usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video ambayo tutakuwa tunaziposti kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Asante, siku nyingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.